Watanzania wamesema hawana shobo kama Wakenya walivyo na shobo kwa ma celebrities. Kwa nini wanaita kama superstars? Yaani Watanzania sio marimbukeni. Yaani Watanzania wamesema wao sio washamba wa kuona, yani wa kuona sijui eti mastar huyo ni star sijui nini. Ndio maana hata they did not give a fuck about the tour, kwamba angekuja Tanzania asingekuja it's okay. Yaani wao hawajajali kwamba aje Tanzania au asije, they didn't care at all, at anything, at any cost. Kwa hiyo yani Wakenya nyie ndio mmeonekana kwamba mna shobo sana, ndo wanavyosema hivyo kwamba eti mna shobo kishenzi, mkionaga tu wasanii mnapaparuka, mnatetemeka juu ya our celebrities. They say that, I don't know.
Alikuja Kenya. Speed alikuja Kenya na kwenda Tanzania. Tanzania wamekaa ni kama wao ni magolikipa. Huko Tanzania wanamuitaga Lindarango. Wamekaa chini kama wao ni malindarango. Tanzania nakwambia sasa hii wanashtuka venye Nairobi ni ngoli. Hadi wanabaki mdomo wazi ni kama wanawekewa dawa ya polio. Wanaanza ati mbona Speed hakukuja huku sijui kwa nini. Sasa shwari akuje kufanya nini eh? Kitu ya kwanza kizungu nayo nyinyi na kizungu ni kama mwizi na makarau eh. Kizungu hata ile ya nini Okay, devastation ni ngumu. For example, kizungu ya what's up, Speed tu amefika tu hivi akasema shoo what's up, mtajibu si vile tu kweli. Hata nyinyi mtajibuaje? Hii kitu mtaitana mpaka prisoner bado hamwezi translate. Alafu sasa vitu zingine ndogo ndogo Tanzania msikachi huku, unajua Tanzania kukachi huko kukachi ni nini? Kushika, msishike juu sasa hata jina ya Speed lazima tuwapatie na Kiswahili huko, sasa watamuita Mwendo ati yeye Mwendo alikuwa huku. Nakwambia Tanzania nyinyi tunawapenda, lakini mnakuwa na mchezo sana. Ndio maana nawakabidhi juu nasikia hadi simba zetu sita kuna vile hatujui zilienda aje. Simba sita, simba sita, simba sita. Haya, nyinyi nini kutuchezea tu na mnajua tulinunua ile kitu kile kitu kia Kenya tunarusha fyu. Dodoma inakuwa madodo. Kile kitu tunarusha tu fyu. Arusha inajirusha. Kile kitu tu tunarusha tu fyu. Kigoma inagoma. Sasa ilikuwa mjipendi. Like why don't you respect your big brother? Si ni kitu bigi. Surely. Wakenya mnachocha. Si ni kitu bigi. There's nothing to argue. Na nawakabidhi. Amen. Amen.
As a Tanzanian living in the UK, I'm so disappointed with the fact that IShowSpeed haji Tanzania. Yes, IShowSpeed haji Tanzania. IShowSpeed ana show yake ya African countries, lakini hatakuja kuvisit Tanzania this time, this January. Why? I don't know. But I think as Tanzania we should do more. We should do more content ambazo zinakuwa more international. Lakini yani kama tumefungiwa, yani tunafanya content za only pale pale Tanzania, tukishapata Tanzania fan base tumeridhika. Hatutaki kuridhika, we should do more, we should have the audacity, we should be seen. Kwa sababu this is not normal. Alafu hakuna sijaona like content creator ambaye anasema ana address hii issue kwamba IShowSpeed haji Tanzania. So guys, we should do more. We should do more. Lakini the good thing anaenda Kenya, so akienda Kenya kama amekuja tu Tanzania.
Ya Speed kuja Afrika. Speed kuja Afrika, tour yake kweli imekuwa na impact kubwa sana, na ukiangalia mapokezi katika nchi zenye ameenda, mapokezi yamekuwa makubwa, mapokezi yamekuwa mazito. Lakini sasa hivi tukianza na Angola kwenda South Africa kwenda wapi, lakini mapokezi ambayo Speed ameyapata, Speed amepata mapokezi makubwa nchini Kenya. Speed alipolandi nchini Kenya amepata mapokezi makubwa na vitu vyake vyote vimetembea. So ukienda katika mtandao wa Speed, hata ukisikiza live ya Speed mwenyewe anasema hajawahi fika kwa country yenye ni crazy kama hii. Hakuwa na expect mapokezi yatakuwa makubwa, kwa sababu sasa hivi ukitazamia katika streamer zote alizozipiga, streamer zenye amezifanya zote za country zote, Kenya peke yake, Kenya wamemfikisha subscriber, amemfikisha masubscriber 48 point something million subscribers.
Akiwa nchini Kenya, nafikiri akiwa kwenye ndege alipiga video yake moja akisema I don't believe, kwa sababu wa Kenya wamemsupport, but anasema kitu moja, hajawahi ona the crazy country kama Kenya. And one thing pia, our president alimwambia welcome, president wetu pia alimkaribisha. Juu ukiangalia mapokezi ya Kenya kiukweli kwa Speed yamekuwa ni mapokezi makubwa. Mwanzo katika video zote streamers zenye amezienda, nenda katazama katika peji yake. Ukitazama katika peji ya Speed, katika streamer zote zenye ameenda Kenya peke yake, Kenya tukizungumzia 3 hours ago ashapiga 8.5 million streamers zenye ashafanya nini, ashapiga za Kenya peke yake. Kenya ashapiga 8.5 million. What the fuck? What is, hey, huyu jamaa like for real. So naweza kwambia Kenya mapokezi ya Speed yamekuwa makubwa. Mwenyewe hakutegemea vitu vitakuwa hivi, hakutegemea kama mapokezi yatatokea makubwa hivi, lakini for real Speed amepata mapokezi makubwa sana nchini Kenya kuliko katika nchi, kuliko South Africa, Angola, nini Rwanda, nini amekuwa Rwanda I think something, amekuwa nchi kama hizo. So ukitazama nchi ambazo zimemuwezesha sana kushinda Zambia. So Zimbabwe pia ukitazama mapokezi hizo nchi zingine isipokuwa Kenya, kwa sasa hivi tukizungumza, video ambayo ameifanya akiwa nchini Kenya iko na views 8.5 million na ni video ambayo bado inazidi kutembea. Kipindi hicho kama ukijua watu wengi, ukitazama katika streamers yake bro, 200 and something, almost 300 people wanatazama. Ni views ambazo mtu anazipiga kwa wiki kama mbili, wiki tatu, mwingine anaipiga kwa mwaka mzima ndiye anafikisha kama 200,000. Lakini Speed mapokezi yake nchini Kenya yamekuwa ni mapokezi makubwa. For real. For real. This is for real man. Mapokezi ambayo ameyapata ni mapokezi makubwa sana. We imagine anaingia manzee anashangaa this country, no. By the way, Kenya manzee. Kenya to the next level by the way. Kenya, and then one thing with Kenya, Kenya loves, wanapendana wenyewe kwa wenyewe. So mapokezi ya Steve for real yamekuwa ni mapokezi makubwa kuja nchini Kenya, na tour yake peke yake imesababisha vitu mingi. Ame experience a lot of things, na nina imani kubwa atakuwa kesho katika mikoa.
Ehe, ndugu wa Tanzania, mnaona IShowSpeed kitu alichokifanya kule Kenya? Hivi mnaona kama vile mnaweza kuwafikia Kenya kwa tulivu? Tumeambiwa tudumishe amani. Narudia tena, tumeambiwa tudumishe amani. Wakenya wako nje ya muda. Wakenya wanajua kutafuta fursa na kuipata. Sio kama mnanielewa. Watanzania bado mpaka sasa hivi watu hawaelewi nguvu ya social media. Kuna hata hicho kitu kilichotokea tarehe 29 Oktoba imetapakaa nchi zote duniani, lakini ni kupi? Hakuna mtu aliyechukua nauli apande gari aende akaseme kule Marekani kuna hichi kimetokea Tanzania. Imepitia kwenye social media, lakini Watanzania kwenye social media hamtaki kuwapa vijana yani access ya kufanya vitu kwa amani. Jamani, social media ina impact nzuri kwa dunia ya sasa hivi. Hizi smartphone kule watu wanavyotengeneza sio kuja tu kupigia selfie na kuja kuonekana vizuri kwenye picha. Yaani tunashangazwa sana, yani watu huko Facebook Nigeria, Kenya, sijui South Africa, watu wanalipwa kupitia video zinazoenda viral huko Facebook. Kuna kitu kinaitwa PayPal, watu wanatumia kutolea hela kupitia application zote zilizoko online, lakini Tanzania hamna hicho kitu. Unaweza ukaruka kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaweka post yako TikTok ama Instagram inaenda viral, lakini mwisho wa siku unaambulia kupata comment, unaambulia kupata followers, unaambulia kupata likes, views, alafu zinaenda hivyo. Yani ndo amani yetu kweli tuwe nayo? Wakati tunatakiwa tuende mbele zaidi, tunatakiwa yani tuwaze mbele kuna nini. Sasa hivi mnatuambia vijana tujiajiri, tumesema basi kwenye hizi content tujiajiri, lakini wapi? Ufunguo mmeuficha nyinyi. Tuna ufunguaje? Tuna ufunguaje? Waziri wa mawasiliano sijui ni Tunaambiwa tu tudumishe amani, tudumishe amani ndugu zangu, tunadumisha amani, tumedumisha amani miaka nenda rudi, tumechoka. Juzi kiredio ametamani hadi kuonana na waziri wa sijui wa mawasiliano na wapi wapi huko, lakini mpaka sasa hivi hakuna hata kilichofanyika, hakuna. Jamani, eti IShowSpeed mbona haji Tanzania na haya mabando ya 1000 1000 MB 490 utaweza kuangalia hiyo live kwa muda gani? Kwa muda gani? Eh? Kwa muda gani? Sijui subscribe, yani Watanzania kuna watu tu wana YouTube channel huku Tanzania kusubscribe, Watanzania hawa subscribe ngo, lakini ingekuwa ni mambo ya udaku mbele ya muda wako masaa 24 kusikilizia udaku utakao posti, lakini sio vitu vya maana. Watanzania jamani, tubadilike, tumeshachoka. Nyie hamuoni kama vile hichi kitu hakiko sawa? Hamuoni?
Jamani, IShowSpeed jana alikuwa Kenya jamani. Sasa IShowSpeed kuwa Kenya, nimeona pale kuna mwananchi mmoja wa Kenya kaulizwa kwamba national language yenu ni nini, ni ipi national language? Akasema oh, Kiswahili. Sasa nyie jamani, lugha yenu ya taifa ni ipi wa Kenya? Mbona hatuwaelewi? Mlisema nyie ni Kizungu, nyie ni wazungu, nyie mnajua kuongea Kizungu kuliko Tanzania, nyie mnajua Kiingereza. Haya, mmeulizwa na IShowSpeed, national language yenu ni nini? Si mngetaja kwamba sisi ni Waingereza, sisi ni wazungu, tunajua Kizungu, Kiingereza, mkaongea naye IShowSpeed huko mkamwelezea kwa Kiingereza. Umeona? Kila situation mkamwelezea kwa Kiingereza, lakini sasa mnaulizwa mnasema sisi ni Kiswahili. Sasa haya, lugha yenu ya taifa ni ipi sasa? Tujibuni. Lugha ya taifa ya Kenya ni ipi? Tumuulize na huyo president wenu na maministers wenu au na kila mtu. Lugha yenu ya taifa ni ipi? Mbona tuwaelewi? Kiswahili ni lugha ya taifa ya Tanzania. Kiswahili kimetokana na lugha za Tanzania. Kiswahili ni makabila ya Tanzania. Kimejeneretiwa kutokana na makabila ya Tanzania. Ila nyie mnaulizwa mnasema oh, national language yetu ni Kiswahili. Haya, Kiswahili nyie kimetokana na nini? Huko Kenya nyie Kiswahili mmekitengenezaje? Yaani origin yake ya Kiswahili huko Kenya kimetoka wapi? Mbona sasa tuelewi? Yani kila kitu mnataka mchukue, wasanii wetu mnataka mchukue, language yetu mnataka mchukue, culture zetu mnataka mchukue. Oya jamani wa Kenya, kuweni specific, yani muwe specific na vitu vyenu, yani muwe na utamaduni wenu, muenzi zile culture zenu za asili. Umeona? Sio kila kitu mnapaparikia, mnakuja mnatuomba sisi wa Tanzania tuwasaidie. Basi na kama hicho Kiswahili tunawasaidia wa Kenya, tunawapa. Chukueni na Kiswahili naye ni lugha yenu ya taifa. Yaani kila kitu tunawapa sasa, kwa sababu mnataka sasa kila kitu yani mchukue mconfiscate kutoka kwetu, eh? Jamani, Wakenya kuweni specific na vitu vyenu. Kama sisi labda sisi ni Waingereza, haya ongeeni English basi, eh? Sisi labda ni Kiswahili, haya ongea Kiswahili. Kuweni specific na vitu vyenu. Sisi hatutaki shobo. Kila kitu mnatupaparikia, oh, sijui this man Faisal Salum kafunga kule goal AFCON, oh, sisi Faisal Salum ni Mkenya, sijui ametokea Mombasa Oshago. Jamani. Oh, sijui Harmonize ni Mkenya, eh. Mondi siku ile ametoa nyimbo imehiti, oh ni Mkenya. Ah, basi wote tumewaachia. Chagueni sasa culture zenu, sisi ni zipi sasa? Yaani nyie ni watu gani? Yaani nyie ni watu wa aina gani? Yaani culture zenu ni zipi? Tuwajue sasa kwamba Kenya sisi tunashughulika hiki na hiki, yani sisi origin yetu hii ni hii ni hii na hii. Mount Kilimanjaro mnasema yenyewe iko Kenya. Jamani, everything is Kenya sasa, eh. Kila kitu Tanzania hatuna kitu chochote. Na mkiulizwa mkasema, mnaulizwa kwamba Tanzania ni nini, mnasema Tanzania ni kijiji kimoja kinapatikana Nairobi. Jamani wa Kenya, kuweni na heshima. Sisi hatujawakosea heshima, sisi tunajua mipaka yetu. Kwa hiyo na nyie kuweni na mipaka yenu. Umeona? Sisi wa Tanzania tunawaheshimu sana, tunawaheshimu kama majirani zetu. Inabidi na nyie mfate culture zenu ambazo zitakuwa zinawa represent to the world. Umeona? Muwe na culture zenu ambazo zinaweza zikawatambulisha nyie kama Kenya, muwe na vitu vyenu ambavyo nyie wa Kenya kama wa Kenya vitakuwa vinawafanya muwe mnajulikana duniani. Eh? Nyie wa Kenya duniani mnajulikana kwa umbea tu. Yaani umbea tu wa Kenya ndo mnajulikana nao. Kwa umbea Tanzania, kwa umbea Kenya ndo mnajulikana nao. Mitandao mitandao kutumia tumia nini, umbea kuchamba chamba watu mitandaoni, basi ndo mnajua hicho kitu. Lakini kuhusu kwamba Tanzania sijui Tanzania is a small country, ndo najua tu kutupiga tu spana, lakini vitu vingine nyewe wa Kenya bado ni wadogo sana kwetu. Ndio maana hata lugha ya taifa yenyewe hamna.
Nyie lugha ya taifa hamna, nyie wa Kenya. Lugha ya taifa hamna, ndio maana mnaiga kutoka Tanzania everything, mna copy and paste from Tanzania, eh? Wakenya nyie bado ni watu wadogo sana kwetu, inabidi mtuheshimu. Yaani nyie ndio sisi, nyie origin zetu nyie ndio mnatumia. Yaani tuseme nyie ni branch yetu. Yaani Kenya ni kama ka branch ketu Tanzania. Tanzania sisi ni tuna branch Kenya. Yaani tulianzisha tukaamua tukawe ka nchi kingine kanaitwa Kenya. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo bana. Kenya tafuteni vitu vyenu, tafuteni utamaduni zenu, tafuteni vitu vyenu ambavyo mtakuwa vina represent, tafuteni culture zenu, tafuteni kitu ambacho kitakuwa kinafanya Kenya iwe inajulikana duniani. So mnaiga kila kitu kutoka Tanzania bwana, mnatukera bwana. Eh? Kila kitu bwana nyie ndio mchukue nyie, kila kitu nyie ndio nyie bwana. Ah.
Wakenya katika kitu ambacho mtaaibika sana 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 ni mara pap IShowSpeed kweli kaja Tanzania pap, na mlikuwa mnasema oh, hawezi kuja Tanzania huyo, hawezi kuja, internet poor internet, hamna sehemu za kumpeleka, hamwezi kuongea Kiingereza. Mara pap huyo ameingia. Kama nawaona Wakenya venye watakavyokuwa wanajisikia, mtaenda mkunywe Brufen.
Naona IShowSpeed tour yake ya Afrika imepokelewa vizuri sana, jambo ambalo sikulitegemea. Before sikuwa na uhakika sana kama response ya Afrika itakuwa nzuri, ukizingatia Waafrika wengi hujua wako busy kutafuta pesa. Sisi wa Afrika pesa waga haitutoshi. Kwa hiyo sikutegemea kama jamaa angepata umati wa watu, ila nyota yake inaonekana iko vizuri. So far IShowSpeed katembelea mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo Angola. Angola ndo nchi aliyoanza nayo katika hii tour yake. Alipotoka huko kwa Marekani kaanza na Angola, kutoka Angola akaja South Africa. Hapa South Africa ndo hata mwaka mpya ulipomkutia. Kutoka South Africa akaenda Mozambique, akaenda Eswatini, akaenda Botswana, Zambia, Rwanda na sasa hivi tunavyoongea IShowSpeed yupo Kenya. Mpango wake ni kutembelea mataifa 20 ya Afrika na mpaka sasa kashatembelea mataifa 9. Hii itakuwa ni tour yake ya siku 28 tu. Akimaliza manake anarudi kwa Marekani. IShowSpeed ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 20 na achievement zake zinaonekana. Itakuwaje sasa kama ataendelea na upepo huu mpaka atakapofikia miaka 35? Hivi wa umaarufu wake itakuwaje? Okay, turudi kwenye tour yake. Lengo kuu la hii tour ni nini? Lengo lake kwanza ni utalii binafsi wa kwake yeye mwenyewe, pili ni kuitambulisha Afrika duniani. Dunia ishakuwa kijiji, watu inabidi waijue Afrika, watu wao, mila na desturi zao. Lengo ni zuri sana. Kwenye mataifa ambayo IShowSpeed hatakuja, unahisi ni kwa nini IShowSpeed hatakuja kwenye nchi yako? They call me Dallas, they call me Captain Duper. It is what it is.
Sasa hivi Tanzania maswali ni nyingi sana. Kwa nini IShowSpeed asiweke Tanzania kwenye idadi yake ya kutembea Afrika? Kwa nini aweke Kenya ila asiweke Tanzania kwenye idadi yake ya kutembea Afrika? Ni ili kwa sababu aliweka Kenya kwa sababu Wakenya wanamfollow sana kwenye YouTube channel yake na TikTok channel yake. Mnajiuliza sana kwa nini IShowSpeed asije kutembea Tanzania wakati Tanzania ina vitu vingi sana vya kujitazamia. Ina vitu vingi sana vya kupendeza. Kwa nini asije Tanzania? Akachagua Kenya, maanake Kenya Wakenya wanajua. Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kapanga safari yake kwenda Kenya kumuona IShowSpeed. Kwa hivyo Wakenya mkimruhusu Diamond amuone IShowSpeed itakula kwenyu. Mnamjua Diamond vizuri, akujangi namba 0 huyo. Amepanga safari yake vizuri, anakuja Kenya kumkuta IShowSpeed kumuona. Akishamuona IShowSpeed, IShowSpeed atasahau kilichomleta Kenya, ataanza kufocus na Diamond. Mnamjua Diamond vizuri, msijaribu, mnamjua Diamond nyie.
Yo, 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 listen, listen. Whoa, yo, yo, Kenyans. Oh my God, Kenyans. You guys are amazing, man. That's why I have this Kenya, Uganda, and Tanzania, man. Kenya, now I'm happy. You guys, IShowSpeed didn't come to Tanzania, but you guys represent us all, man. Now all East Africa, we are good now. It was a world stream. It was amazing. Shout out to all Kenyans out there, man. That was a beautiful. Woo!
Yo guys, mmeona video za Wamarekani na watu kutokea mataifa tofauti wakishangaa kuhusiana na Afrika kwenye live stream za Speed. Yo, unaweza kadhani masiara, lakini kuna watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana na Afrika, especially Black Americans. Hii imewaumiza sana baada ya kuona kuna watu ambao wana rangi kama ya kwao, yani Black Americans, alafu wanaishi maisha mazuri sana Afrika kulinganisha na wao wanaokaa Marekani, kwa sababu facts, watu wengi ambao wanakaa Marekani wanakaa kwa mikopo.
Yeah, so wanashangaa kuona Waafrika wanaweza wakajenga nyumba zao kwa pesa zao wenyewe na wanaweza wakanunua magari kwa pesa zao wenyewe, sio mikopo. So hichi ni kitu ambacho kimewaumiza wengine, wanalia pia kwamba wamedanganywa miaka yote shuleni kwamba Afrika ni kijiji.
Man, this whole time, bro, they made us fucking think Africa was such a poor country, bro. Such a place you wouldn't want to be at, bro.
Imagine ulikuwa unaelewa kwamba Afrika ni nchi tu moja ambayo maybe ina wanyama tu. Walikuwa hawajui kwamba Afrika ni continent ambayo ina nchi 54 ndani yake, na baadhi ya nchi zimezidi hata hiyo nchi ya Marekani. Yeah, kwa sababu baadhi ya nchi watu wanasoma bure, lakini pia watu wanaishi kwenye community zao, wanaishi kama vile familia moja. Wamarekani wamekaa wamejitenga tu, kila mtu na familia yake. So hicho ni kitu ambacho kimewashangaza sana kwenye stream ya IShowSpeed baada ya kuona Waafrika wanaishi kwa upendo, lakini pia wana different tribes ambazo zimekuwa zikiwatamanisha wao, kwa sababu wao wamekaa wapo tu wapweke muda wote. Kuna hii video moja ambayo IShowSpeed ameenda kwenye community akamkuta mzee mmoja ambaye ana wake wawili, lakini pia ana girlfriend na wanakaa sehemu moja pamoja na mama wa huyo mzee. So kuna Marekani mmoja ameweza kureact kwenye ile video na anasema kwamba inawezekanaje mtu unakuwa na wanawake watatu? How? Wanashangaa kwamba mtu unawezaje kuwa na wake watatu, kwa sababu maisha ya Marekani hauwezi kuwa na wake wawili, na hata ukiwa na huyo mmoja basi mnagawana majukumu. So anajiuliza kwamba wake watatu hao unawezaje kumanage, ingalia kuwa wao mke mmoja tu anawaumiza kichwa, na sometimes ndoa zao hazidumu, zinaangukia kwenye divorce. Yani wanajiuliza kwamba huyu mwanaume mmoja anawezaje kumanage kukaa na wanawake watatu pasipokuwa na ugomvi. Mbaya zaidi, umekuja kuona kwamba huyu jamaa anakaa na wake zake wote hapo sehemu moja na wanaheshimiana kabisa. So hivi ni vitu ambavyo vinazidi kuwaumiza akili Black Americans kwamba we know nothing. Na kitu pekee ambacho ulikuwa unaonyeshwa kuhusiana na Afrika kwenye TVs ni maanguko, machafuko, lakini pia wanyama peke yao. So inaonekana shuleni kwao wanaelezwa kwamba Afrika, yeah, ni sehemu ambayo ina wanyama tu. Nishai kuongea na Mfilipino mmoja na akasema kwamba anachojua kuhusiana na Afrika ni simba, rhinos pamoja na vinyumba vya manyasi.